Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo ni aje A Town, Geneva of Africa. Call me Khan Bin Laden na hii ni Homeland Extra. Leo tena kwenye kideo chako cha online TV. Mimi hapa kama kawaida na kuoga nasogeza zile zote ambazo zinahusiana na Arusha, alafu tunapiga story kujua maisha ya wasanii wetu wa A Town, lakini vile vile mipango yao katika kuhakikisha kwamba wanafikisha burudani kwa wakazi wa A Town. Leo tena niko na HDO au HDO unaweza kumuita, usibana mama la mama, usibana piga naye story moja mbili tatu, kwa sababu pia nimeona ana jambo ambalo anaweza akatufikishia sisi wakazi wa A Town na nje ya A Town katika mziki ambao amekuwa akiufanya. So leo tunapiga naye story moja mbili tatu. Nyuma kamera yuko Busy on Mission, mimi Khan Bin Laden, kama nilivyokuambia kwamba hii ni Homeland Extra. Subscribe wa kwanza kupata zote za burudani kutokea A Town na nje ya A Town. This is how we do. I'll be back. Kama nilivyokuambia kwamba leo niko na HDO usibane kutokea Mafaya Fire Records, usibana ni lebo ya muziki ambayo iko A Town. Jamaa Gfaya akaona sio mbaya kuchukua vijana wenzake wakaweka nguvu pamoja ili kuweza kusogeza industry ya muziki wa A Town mahali ambapo wao Mwenyezi Mungu atawajalia, usibana. Tushapiga story nyingi sana wasanii kadha wa kadha kutokea Mafaya Fire Records, lakini this time around tuko na mama la mama HDO usibana. Leo tena kwenye kideo cha Homeland Extra tukasema sio mbaya tukifanya jambo tukapiga piga story moja mbili tatu. Game ni ngumu, afu siku hizi mademu wengi sana Arusha wamekuwa hawaimbi, yani wameacha kuchana, hawaimbi, yani wako wachache kwenye game tunawaona. Sijajua ni nini, labda maisha au game imekuwa ilipi. Kwa hiyo tuna mengi sana kuzungumza. This time around HDO ameachia ngoma inaitwa Tatizo Promo. Promo watu wanalia sana na mapromo promo, si underground tu, hata wasanii wakubwa wamekuwa wakilia na promo. Promo ina nini ndani yake? Tutakwenda kupiga story pia na HDO. Call me Khan Bin Laden, na hii ni Homeland Extra. HDO bana, inakuwaje mama?
Safi habari.
Utawala?
Safi kabisa.
Naona ile ile, naona mnywani fulani hivi.
Yeah.
Hii inaitwaje kitu umejipiga hapa hii?
Ah, mi naita ni kitambaa tu.
Au sio?
Eh.
Safi sana, lakini you look good nini mjinsi fulani hivi, na hapo mjinsi chini ni ule wa jeje ule ambao unaeleweka. Sound beautiful. Msanii anatakiwa kuwa na muonekano. E bana, HDO, kwanza game unaitazama vipi au game ya A Town inaendaje hivi sasa? Unaionaje?
Ah, kwa upande wangu mimi naweza ngasema game la A Town sio mbaya sana kwa sababu kama game ukifanya kama game alafu ukaisimamia kama game itakuwa game.
Yeah. Yeah, sure.
Sema game kama game haiwezi kuwa game bila promo, kwa sababu msanii kujulikana au kufahamika na watu tofauti tofauti lazima kazi zako zisikike, na huwezi kusikika bila wewe kupata watu ambao wanaweza wakakupandisha ili uweze kusikika.
Yeah. For real.
Kwa hiyo sio kitu rahisi sana kama watu wanaweza kufikiria, kwa sababu watu wengi wanaweza kuona kitaa alafu hawaoni kazi unayofanya, kwa sababu kila ukicha hamna kazi mpya labda ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa ni vigumu sana, sasa watu hawajui sasa.
For real.
Hey.
Wewe unachana, right?
Mimi nachana.
Jamii inakuchukuliaje kwa namna ambavyo wanakuchukulia kama mwanamke ambaye paswa kuwa mama, paswa kuwa mlezi, paswa kuwa kama kioo cha jamii hivi, lakini pia umeamua kufanya rap kama sehemu yako pia ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Jamii huko unapoishi inakutazama vipi au inakuchukuliaje?
Unajua uzuri mmoja bro, kwanza mimi nina maisha aina tofauti tofauti.
For real.
Au sio bwana eh?
Yeah.
Mimi nikiwa kama hapa hivi nakuwa kama msanii.
Sure.
Nikiwa nyumbani nakuwa mama.
Sure.
Nikiwa sehemu nyingine ya huduma mfano kama kanisani nakuwa mwanaibada kwanza mzuri sana.
Sure.
Kwa hiyo mimi naishi maisha ambayo ni real, siishi maisha ya nani nani mimi naishi maisha ambayo ni ya ukweli.
For real.
Mtu akinikuta anajua huyu hapa yuko kazini, akinikuta kwenye stage atajua huyu ni msanii, akinikuta nyumbani anajua huyu ni mama.
Oh, for real.
Yeah.
Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Ah, mimi na mtoto mmoja. Mmoja tu.
Anaitwa nani huyo?
Mara nyingi ndo maana napenda kujitambulisha kama mtu akiingia kwenye nani zangu FB wapi, napenda kujitambulisha kwa jina Mama Maureen aka HDYoo. Kwa hiyo mara nyingi watu wanafahamu kabisa hata stejini.
Nikiingia lazima niseme Mama Maureen.
Au sio bana?
Yeah.
Maureen ana miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi anakimbilia mwaka wa 11.
Okay. Bana, sound beautiful. Hongera sana kwa kuwa mama.
Asante sana.
Jambo kubwa, unajua wasanii siku hizi kuzaazaa hawataki. Na misemo inasema kwamba mficha uchi hazai. Sasa itakuwaje kama utakuwa unajibana bana, au sio bana? Muwe na family, au sio bana? Sound beautiful. Uko chini ya Mafaya Fire Record, right?
Unajua Mafayafaya huyu ni braza yangu na tuna kazi nyingi sana tunafanya, na hapa nyuma tulikuwa kwenye Mafayafaya Family na bado nani yetu itaendelea kama kawaida.
Sure. For real? Yeah.
Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Unajua Fire ni mtu ambaye kiukweli kwa upande wangu mimi kama mimi nijiongelee, Fire ni mtu ambaye ananishawishigi na kunifanya mimi nione game jepesi. Unajua wakati mwingine ukiwa ukisimama wewe kama wewe, kuna vitu vingi vinakuwa vigumu sana, yani tuongee ule ukweli.
For real.
Kwa hiyo ukipata watu ambao wanakushawishi, wanakupa support kama Fire hivi, unajikuta vitu unaona kama vyepesi.
For real.
Yeah.
Mziki bado hujaanza kukusogeza pale ambapo pengine tunategemea kwamba utapata 30,000, 100,000 kwa ajili ya kufanya maisha. Wewe kama Mama Maureen kwa ajili ya kuendesha family, mambo yanakwenda vipi?
Kiukweli kwa kazi zetu pia tunazofanya ili game letu nalo liendelee. Unajua game pia inahitaji nafasi ya kazi. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu, si kazi zetu kidogo ni kazi ambazo zina ugumu wake. Lakini pia kile kile kidogo unachokipata basi unajaribu kukitengeneza katika masuala yetu ya muziki, kwa sababu ni kitu nakipenda. Unajua mimi nimefanya muziki kwa sababu muziki naupenda.
Sure.
Unaona? Kimtazamo mtu akiniangalia kiukweli, kwanza kama mimi binafsi umri nao umeenda. Lakini pia siwezi acha muziki eti kwa sababu hii, kwa sababu mbona kama Bi Kidude alifariki na ni kikongwe kabisa na bado alikuwa kwenye muziki. Kwa hiyo mimi sioni sababu eti ya kufanya mimi nionekane kama nani, hapana. Yaani mimi muziki nitaufanya na nitaendelea kufanya kwa sababu ni kitu nakipenda.
For real.
Mpaka pale yani sasa nione sasa njia ile ambayo namuomba Mwenyezi Mungu itimie, ikatimie.
Sure, okay. Bana, safi sana. Niko na HDO, tunapiga story moja mbili tatu kuhusiana na game yake ya muziki inavyokwenda, kwa sababu amezungumza vitu vingi, umemsikia kama mama bado mzee, lakini bado kuna mambo ambayo amekuwa anayafanya huku na kule kuhakikisha kwamba walau wanaokoteza huku na kule, maisha ya muziki pia yaweze kusogea mbele. Una ngoma umeachia inaitwa Tatizo Promo. Promo imekuwa ni shida kubwa sana, si tu kwa underground, lakini hata kwa wasanii wakubwa. Kuna baadhi ya media hazipigi ngoma za baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya media hazipigi kabisa wasanii nyimbo. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini umefikiria tatizo ni promo? Kwa nini ukasema tatizo ni promo? Ulifikiria nini hasa?
Unajua naweza nikasema tatizo promo kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye nafanyaga show nyingi sana tofauti tofauti, japo huenda watu wanifahamu kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye anafanya show tofauti tofauti. Unakuta mtu unafanya show kubwa sana, lakini unakuta pia kazi zako watu hawazifahamu kwa sababu hazifanyiwi promo. Ina maana kazi ingefanyiwa promo ni rahisi sana watu kukufahamu. Inakuwa ni rahisi hata ukipanda jukwani mtu anajua yule ni fulani. Ukifanya hivi anajua yule ni fulani. Unaona, kwa hiyo mimi binafsi nikakaa ningefikiria nikaona kweli tatizo ni promo. Kwa sababu unakuta msanii kama mimi sio msanii mkubwa sana kivile, ni msanii tu wa hapa Arusha, ni msanii ambao kitaa wananifahamu, msanii ambaye sijisifii, nimepanda jukwaa tofauti tofauti, lakini unakuta msanii huyo ambaye amepanda jukwaa tofauti tofauti, kazi yake haipigwi redio yoyote au sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi binafsi naweza kusema au kwenye channel yoyote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tatizo promo.
Promo. Unahisi kwa nini ngoma hazipigwi? Zinakuwa ni mbaya au zinakuwa ni kwamba hazisaundi vizuri labda kwenye masikio labda ya watangazaji au watu ambao wanataka kupiga hizo ngoma? Wewe unahisi kwa nini hizo nyimbo zimekuwa hazipigwi na kuna baadhi ya nyimbo zingine zimekuwa zinapigwa mara kwa mara? Wewe unahisi tatizo ni nini hasa kwa hizo media kupiga ngoma za A-Town wala kuwasogeza wasanii wao?
Unajua mara wa kaza wa kaza anapenda kusema kuna mawili.
Yeah.
Huenda msanii kafanya kazi na hajaipeleka popote pale.
Sure, okay.
Kwa hiyo kazi yuko nao kama nyumbani, sehemu yoyote alipo.
Yeye kama yeye
Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe binafsi kama yeye tayari hajajitengenezea mazingira ya kupata promo.
okay.
Ndio maana mara nyingi mimi naweza nikasema asilimia kubwa sio kwamba ngoma hazipigwi labda ni mbaya au ngoma haipigwi labda kwa sababu fulani na fulani na fulani na fulani. Unatakiwa wewe msanii kama msanii ndio utengeneze mazingira ya wewe zile kazi zako kufanyaje, kufanya vizuri kwenye radio, kwa sababu kazi ikifanya vizuri kwenye radio ukasikika, mtu yoyote yule anaweza akakujua tu. Kwa sababu mimi naamini msanii akipata jina vitu vingine ndio vinafuata.
Vinafuata.
Kwa sababu huwezi pata chochote kitu bila wewe kufahamika. Hata wewe unafanya kazi aina gani, iwe nzuri kiasi gani, lazima promo kwanza, ndo vingine vifate. Yeah.
Niko na HDO ameshazungumzia sababu ya kwanza kwa nini ngoma zimekuwa hazipigwi. Pengine HDO, sababu ya pili unahisi ni nini ambayo inapelekea mziki kuto kupigwa radio?
Sababu ya pili naweza nikasema kwamba unakuta msanii mwenyewe binafsi hajaitengenezea mazingira. Mfano, msanii kama msanii ambao unajitambua lazima uwe na akaunti zako tofauti tofauti. Mfano kuna Instagram, kuna FB, kuna Twitter, kuna yani vyovyote vile, kuna ma YouTube, kuna manini.
Na YouTube huko. Sure.
Unajua siku zote nyimbo pia mpaka ipigwe kwenye media lazima kwanza kazi ionekane ikoje.
Sure, iwafikie wale walenga.
Vitu kama hivyo iwafikie walengwa. Sasa wakati mwingine unakuta sisi tunalaumu sana wakati bado kazi hatujazifikisha sehemu husika. Lakini pia unakuta wale wale watu wahusika binafsi pia umezungumza nao, umekaa nao chini, tumeyajenga nini, lakini unakuta bado hata vile mlivyovijenga vinakuwa bado havitimii.
Yeah. Okay. E bana, sound beautiful. Niko na HDO kutokea Mafaya Fire Records. Tumezungumza naye vitu vingi sana. Ameachia ngoma ambayo inaitwa Tatizo ni Promo na tayari ishafanya video na iko YouTube, unaweza ukasogea pale ukaandika tu Tatizo ni Promo HDO utapata hiyo track. HDO 2022 ndo kwanza mwezi wa pili. Nini ambacho tukitarajie zaidi kwa HDO kwa mwaka 2022 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama anakupa hai na nini?
Na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunifikisha mwaka huu 2022, kwa sababu wako wengi waliotamani na hawajafikia.
Sure. Hawajatoboa.
Hawajatoboa kabisa, na walikuwa na malengo yao na nia zao. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba yani ndani ya mwaka huu 2022 kiukweli huu ni mwezi wa pili nimefanya interview hapa ndani ya Homeland TV. Kwa hiyo ina maana waendelee kutarajia vitu vingine tofauti tofauti, kwa sababu mwaka huu kidogo nataka niwe mwaka tofauti. Unajua sio ile HD wa nyuma. Unajua kipindi ya nyuma kidogo nilishaifanya vizuri nikaja nika nani kidogo, unajua pia maisha nayo yanakuwa yana tofauti tofauti, mambo hayawezi fanana kila kukicha. Simaanishi kwamba nasema kesho kutwa nitaenda hivi, mtondogo nitaenda hivi labda kwa sababu labda nina do, hapana. Ni kwamba ni ndani ya mwaka huu panapo majaliwa ndo ndo mazingira ambayo nimeyajenga kwamba mwaka huu uende kuwa tofauti kabisa.
For real.
Kwa sababu kila unachokiamini ndicho kitachofanikisha.
Au sio? E bana, safi sana. Pia niko na Gfaya kutokea Mafaya Fire Record, Mr. CEO, Director usibana. Nikasema sio mbaya. Na yeye akitusalimia kidogo hapa kwa mbali bana, inakuwaje? Kamata kabisa hii microphone hapa, usalimie kidogo humo, alafu utuambie jambo lolote kuhusiana na HDO, au sio bana? Yeah, Fire Fire.
E bana, wanasemaga wuha ni moto kokoto, yani moto ni moja, yani kama hii t-shirt inavyojieleza yani, au sio bana? Moto ni moja, moto ni moja, yani ni moto kokoto, moto ni moja bana. Call me producer G Fire Fire from Mafaja Faja Records, A Town, ndiko tunakokiwashia ndani ya Homeland TV, au sio? E bana, nikimzungumzia HD kwa kiasi fulani, HD ni mtu ambao namjua muda mrefu sana, long time ago. Tumekuwa tukifanya kazi, tunapeana gap, tunafanya kazi, tunapeana gap, lakini this time around kidogo kama anavyoeleza kwamba nimekaa naye chini, ana mipango mikubwa na mipango mirefu. Tumuombee Mungu mipango itimie. Alafu pia ni mtu ambao siku zote HD na kama alivyosema hajawahi kuniombaga support. Najikutaga tu HD hajawahi kuniombaga support for any support yoyote, nikajikuta kwamba namkazia. Hapana, penye ukweli na mwezaga ukweli hivyo, na mishe zake nyingi huwa mara nyingi amekuwa akinitonya bana, brother, kuna hichi nafanya, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mwisho wa siku nimekuwa nikimnyoshea roho, nikimnyoshea mkono. Na alikuwa kwenye timu ya Mafaya Fire Family, ambapo hii timu kidogo kuna namna kuna kushake fulani, so sitaki kuliongelea sana. Ila Mafaya Fire Family ipo na wako baadhi ya wasanii pia akiwemo mmoja wapo. Sasa hivi nao ameachia ngoma yake bana, inakwenda kwa jina la Tatizo Promo, japo hajaifanya Mafaya Fire Record, lakini binafsi mimi nimeappreciate, ndio maana nimeamua kumpa support kipande hii kuja pia kuongelea hiyo ngoma. Eh bana, hiyo ngoma ina ujumbe mmoja mzuri sana, kwa sababu neno lenyewe Tatizo Promo sio kitu ndogo, ni kitu ambacho inawasumbua wasanii wengi. Wasanii wengi hawalali kwa wakiwa wanawaza promo, na baadhi ya watu wa industry ya filamu wamekuwa halali wanawaza hiyo promo, yani wanakuwa wakiwaza sana watu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu waende pale YouTube Unaandika pale HDO First APA featuring APA Tatizo Promo, tayari ngoma ina video, sikiliza ujumbe mle ndani, alafu utaelewa maana Tatizo Promo ni nini kama ulikuwa hujui. Pia HDO nafikiri tuna project zinazokuja nyingi nyingi tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu akijalia. Ya kitu kama hiyo bana. Juzi kati tukopo na Bisola Boy, ni msanii wa Mafafa Record, Mafafa Family na wengine wako kibao, nafikiri wataendelea kuja. So mimi cha msingi cha kuwasisitizia pia waje Mafaya Fire Record, tuna mix ni ambayo town upate mahali yoyote. Ukibahatika kusikiliza track ya Mafaya Fire Record, nafikiri utagundua kwamba yani miguso yake upate mahali ingine yoyote yani duniani, yani kitu kaa hiyo bana. Kwa hiyo wakaribie sana Mafaya Fire Record, namba za simu 0756 7303 56, 0756 7303 56. Bana, tuko tuna matisheti yetu tumelaunch leo. Nafikiri hii matisheti itaonekana tu vizuri, itapatikana bana kwa bei fulani, tutakwenda kuwatangazia, itapatikana pale Mafaya Fire Fashion chini ya mti pale. Nafikiri tutakuja special kwa ajili ya interview, nisiongee sana kwa sababu interview nimevamia ni ya HD yo. Mafaya Fire Tickets.
Yeah.
Haya.
Yeah, bana, hey, sound beautiful. Huyo ni mwanangu G Fire amekuambia kwamba kuna jambo linakuja, of course. Homeland tutafika kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Ndio shughuli zetu sisi hapa na ndio wataalamu wa mashughuli hayo. Ukisikia wataalamu, sisi ndio wataalamu. Bana fresh. Tumepiga story nyingi, mambo mengi umeyajua. Wanakuambia you never know until it is over. Yani huwezi kujua mpaka itakapokuwa imekwisha. Of course bana kabisa. So mimi nikwambie tu kwamba tumepiga story na HDO bana, kipaza hiki hapa. Nikupe fursa ya kuzungumza na shabiki yako sasa hivi. Ngoma zako YouTube pale kidogo na viladha ladha kidogo unaweza kawaachia hilo goma la Tatizo ni Promo. Ni wewe tu, mic hiyo hapo.
Sasa unajua mara nyingi ambapo na kuwa namalizia jambo huwa napenda kuomba sapoti.
Yeah. Sure.
Kikubwa si tunaomba sapoti sana wasanii wetu, wasanii wa Arusha. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavitamani tuvifanye, lakini unakuta kuna vitu na vikwazo vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinafanya hivyo vitu visitimie. Kwa hiyo kikubwa si tunaombeni sapoti sana. Media tunaombeni sapoti sana ili miziki yetu iweze kufika mbali na mbali, watu waweze kutusikia, waweze kumsikia HD Yo ni nani, waweze kumsikia HD Yo ana kitu gani, waweze kumsikia HD Yo, je, kesho na kesho kutwa anaweza kuwa mtu fulani, au sio bwana eh? Kwa majina yangu naitwa HD Yo, natokea ACTA Round ndani R Chuga. Ukipenda sana kuniita sasa hivi unaweza ukaniita kwa jina Tatizo Promo. Yeah, walini bless kita wakanipa mic. Nikasema yes I do, wakani bless kita wakanipa mic. Tatizo Bongo ni promo.
Yeah.
Sana sana pia wakiingia YouTube wanaweza kuipata kwa jina la HD Yo. Unaandika HD Yo kisa H, H kubwa, alafu D kubwa, Y kubwa, H ndogo, alafu O O.
Yeah.
Tatizo Promo utaipata kirahisi kabisa. Unajua mara nyingi kazi zangu watu wengi wanashindwa kuzipata kwa sababu mimi na video zaidi ya 5. Sio kwamba ni video yangu ya mara ya kwanza. Kuna video ambayo nishaifanyaga inaitwa Mabisho, nasema na Mabisho. Watu wengi huenda wamewahi kusikia lakini hawamjui HD ni nani. Nishaifanyaga ni muda sana, inaitwa Nasema na Mabisho. Inasema machizi wangu naingia na navalia na ni ya muda mpaka nasahau sahau hata nani, nasahau sahau mistari. Kwa hiyo waingie tu hapo YouTube kwa sababu kazi za nyuma mimi niliwekaga kwenye nani YouTube za watu tofauti tofauti, lakini kuanzia sasa hivi naanza kuweka kazi kwenye nani yangu. Kwa hiyo ndo maana unakuta mara nyingi mtu akinitafuta anipati. Kwa hiyo unakuta sasa kama hii video sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wangu andika HD Yo Tatizo Promo unaipata kirahisi kabisa. Asanteni sana.
For real. Bana, mimi sizungumzi mengi, nakwambia wait until next time. Hii ni Homeland Extra na hii ni sauti ya Bin Laden Khan. Nyuma kamera iko Biz on Mission. Subscribe wa kwanza kupata interview na habari zote za burudani kutokea A Town na nje ya A Town. See you when you see me next time. I.
Bwana, shout out sana. Unajua hii video imefanyika hapa pa Arusha. Director aliyefanya hii video ni director 7. Audio imefanyika Noise Block Production chini ya Producer Louis. Shout out sana kwa mwanangu Dula popote alipo. Ni mtu ambaye amesupport sana hii harakati, hii video mpaka kufikia hapa. Asanteni sana.
Yeah. Mwanaume anakaza, yes, hakaziwi. Mwanamke anabana, yo, habaniwi. Kijana anasafa, yes, hasifiwi. Mkubuu vise, yo, hashauriwi. HD matata yule wa raundi hii, kiki na skendo sio plani B.